Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, ni siku nyingine tena, Hamadi Kombo mtaalamu wa mambo, tumekutana katika kuhakikisha tunakupasha habari zote za kiburudani, hasa mchezo wa masumbwi. Nipo maeneo ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, nimemfuata Joseph Maigwisya aka Terminator. Inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari.
Fresh kabisa.
Hivi jina la Terminator bado lipo au limekufa?
Lipo, yani kwa sababu kila kazi yangu ina jina lake. Yani kila kazi yangu mimi ina jina lake.
Hivi Terminator umejitunga au wadau ndo amekupa hilo jina la Terminator?
Na wadau waliona ninafaa kuwa na hilo jina.
Na Joseph Maigwisya, nimekuja hapa tu kwa lengo la kupata maelezo matatu kuhusiana na fight yako nchini Ujerumani dhidi ya Simon. Mjerumani yule ana nyota takribani 3.5, hajapoteza hata mechi moja kwenye mechi 25. Tukianza kwenye maandalizi, maandalizi yakoje kwanza?
Maandalizi yangu kama unavyoona, maandalizi yangu yako fresh, yani yako safi. Yani niko fiti. Yani mimi kilichobaki tu ni wajibu. Ila mimi niko fiti, niko safi, nikiwa na kocha wangu Omari Pelege Dame na timu yangu kiujumla, nikiwa na kina Blaza Isa pale. Akina Blaza, kuna mdogo wangu Bigi pale, watu kibao ambao niko nao mimi, support zao za muhimu sana kwangu. Timu yangu kiujumla ni timu yangu.
Safari hii unakwenda nje na unaenda kucheza kwenye pambano la ubingwa. Tuanzie hapa, hii inakuwa fight ya ngapi hasa kutokea nje kuchezea kwenye ubingwa? Tukianzia hapa.
Na mimi inakuwa ni fight yangu ya tatu kwenda kuchezea ubingwa nje, fight yangu ya tatu.
Ya kwanza ilikuwa wapi?
Ya kwanza Ujerumani, ya pili Ujerumani, ya tatu Namibia. Nafikiri niko dhulumiwa dola 4,500 Namibia.
Wewe inakuwa ya nne ya tatu.
Hii inakuwa ya nne. Kwenda kuchezea inakuwa ya nne.
Na umejipangaje? Ukiangalia ile rank ya ule jamaa ama rekodi yake, ana mechi takriban 25, hajapoteza hata mechi moja. Na sasa hivi unaenda kwake ama kwao, unaenda kuchezea ubingwa. Unadhani kibarua kitakuwa kina ugumu kiasi gani kwako?
Mimi naamini maandalizi yangu ni bora. Ndio maana nasema mimi hiyo mechi naenda kucheza na ubingwa utabaki huku Tanzania. Narudi nao Tanzania. Lazima nirudi nao Tanzania kwa sababu hainitishi, yani rekodi ya mtu, majina ya kwao, kazi za kwetu. Kwa hiyo sisi tuangalie jina, tunaangalia kazi tunayoenda kuifanya.
Hauangalii majina, unaangalia kazi ambayo unaenda kuifanya. Na kitu kingine ningependa kufahamu kwako hii inakaje? Watu ambao ni orthodox, nikimaanisha watu ambao wanatanguliza mguu wa kulia mbele, mguu wa kushoto mbele, wanakuwa na kazi ngumu sana ama wanapata challenge kubwa ambao wakikutana na watu ambao ni wa southpaw ambao wanatanguliza mguu mmoja, mguu wa kulia mbele. Na huyu mpinzani ambaye unaenda kucheza naye yuko hivyo, southpaw ni orthodox. Imekaje?
Mimi kwangu nadhani hicho, mimi kwangu halina shaka. Kwa sababu kwa nini halina shaka? Kwanza mpinzani nimemfuatilia vizuri na nimemfanyia mazoezi na jinsi nitakavyoenda kucheza naye, kwa sababu yeye anacheza orthodox au southpaw au orthodox, na train na kocha wangu jinsi ya kwenda kumpiga. Kwa hiyo mimi naona hainipi shida kutokana na kocha wangu anaangalia kila kitu, mimi pia naangalia. Kwa hiyo kocha kanitrain vizuri jinsi ya kucheza na bondia yoyote yule ambao nakutana naye, awe southpaw awe orthodox, nacheza naye kutokana na jinsi alivyo ndio nitakavyocheza naye, na nimemtrainia atakavyokuja ndio nitakavyompokea.
Atakavyokuja ndivyo atakavyopokelewa. Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, huyo ni Joseph Maigwisya, bondia kutokea huku Mwananyamala, ambaye ana kibarua tarehe 28 kule nchini Ujerumani. Anaenda kucheza na Mjerumani Simon, Mjerumani ambaye ana mechi 25, hajapoteza hata mechi moja na ana nyota takribani 3.5. Tukiendelea Joseph, ningependa kufahamu na bila shaka hata mashabiki wangependa kujua, Joseph, umecheza na miamba mingi hapa Tanzania, wakina Hussein Taba, wakina Ibrahim Tamba, wakina Richard Mtangi na wengine kibao, na wengi wao umewakalisha. Watu wangependa kujua siri iliyopo nyuma yako ni nini?
Siri kubwa iliyopo kwangu mimi, cha kwanza Mafanikio yangu makubwa mazoezi, nikiwa mimi na kocha, namsikiliza kocha. Kiufupi namsikiliza yoyote yule ambaye anaona nini wa thamani na ananielekeza madhaifu ambayo ninayo mimi, nikiambiwa nafanyia kazi. Na pia vile vile napenda kumshukuru kocha wangu Omari Pelege Dame, ananitrain vizuri. Ndio maana naweza nikacheza na bondia aina yoyote. Cha kwanza mimi ninachoamini ni mazoezi. HAKUNA kingine, mazoezi.
Mazoezi ndio yanasababisha kile ambacho tunakiona.
Ndio, mazoezi.
Na wengine watasema wakiangalia rekodi pale ataona W ni nyingi, nikimaanisha winning ni nyingi kuliko L. Wengine wanahusisha sana mchezo wa boxing kwenye mambo ya imani za upande wa pili, imani za kishirikina. Wewe unasemaje kwako? Maana wengi wakiangalia pale wanaona winning ni nyingi kuliko lose.
Mi siamini katika hilo swala kwa sababu hata nilivyokuwa Mbeya na brother zangu Meshaki Mwankemwa sijawahi kuona anakitumia kitu kama hicho, kwa sababu ni bondia wa kwanza Tanzania aliyowakilisha Tanzania na aliyokuwa vizuri kwa muda mrefu sana, na mpaka sasa yupo, ila tu mambo fulani fulani hapa Bongo hajacheza sana, yeye zake Ulaya. Kwa hiyo asilimia kubwa ninayo kutana nayo siamini katika hayo maswala, mimi naamini katika mazoezi. Hata brother wangu Meshaki Mwankemwa alinisihi sana, alisema HAKUNA ushirikina zaidi ya mazoezi.
HAKUNA ushirikina zaidi ya mazoezi. Joseph Maigwisya, kitu kingine ambacho watu wanakiona kwako ni kuhusiana na Joseph huwa hachagui, habagui. Kazi iwe ngumu kwa macho ya watu wa nje, iwe ya kawaida kwa macho ya watu wa nje, Joseph anafanya hiyo kazi. Sababu ni nini ama siri ni nini kutobagua wala kutochagua mtu wa kucheza naye?
Mimi sichagui bondia aina yoyote Bongo mpaka nje ya Bongo. Bondia aina yoyote nacheza naye. Yaani yoyote nacheza naye. Nilikuwa 69, nimecheza 69, nimekuja kuwafuata kilo 72, nimecheza 72 mpaka nimekuja kucheza na 75, nimecheza naye 75 hapa Bongo nimecheza nao watatu. Kwa hiyo sasa mimi sichagui bondia aina yoyote. Kutokana na nini? Naamini kile ninachokifanya mimi na kocha wangu na timu yangu kiujumla, mazoezi ndio kila kitu, HAKUNA kingine.
Hivi ile vita yako na watu wa NACCOZ bado ipo? Maana tumeona pale akina Itaba, umewakalisha Tamba, bado ipo?
Kiufupi mimi vita nadhani ile nishaongea sana. Yaani nishaongea sana mpaka nikachoka. Kwa hiyo mimi naona vita yangu saizi wanitake wao. Nisiwatake mimi.
Ushapiga mstari ile.
Yaani kwa mfano nilikuwa kipindi hicho nilikuwa na rekodi ndogo. Nilikuwa na rekodi ndogo, ndio maana nilikuwa nawataka sana ambao wanaona wana majina, wanasifika. Sasa saizi HAKUNA, yaani mimi niko juu yao. Sio mimi nianze kuwatafuta, wao ndio wanitafute mimi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hawasumbui. Yaani hawasumbui hata kidogo.
Na maneno hayo ya Joseph Maigwisya, bondia huyo Terminator, amesema hapo kwa ile hamu yake ya kuwataka mabondia wengi kutokea NACCOZ zilikuwaga zamani, kwa kuwa walikuwa anawaona wana majina mengi, wana majina makubwa, kwa hiyo akataka apate ukubwa na yeye kupitia majina yao, ila sasa hivi yeye ndio yupo juu yao kulingana na maneno yake, kwa hiyo labda wamtake wao, ila sio yeye kuwataka wao tena.
Na sio maneno yao tu.
Joseph,
Yaani sio maneno yao, ukweli unaonekana. Yaani ukweli unaonekana. Wao wana majina ya mdomoni ya kuongea sana.
la kazi yako.
Kazi HAKUNA, ila mimi sina maneno, alafu kazi inaonekana. Kwa mfano kama Mfaume nishamtaka sana. Yaani nishamtaka sana. Mpaka ananikimbia na ananikimbia na tena ananikimbia tena na tena. Kwa sababu gani? Anajua kazi inayomkuta. Umeona?
Mbona umewapiga ndugu zako?
Kuna mabondia wengi pale kilo zangu, lakini mpaka leo hawanitaki. Kutokana na nini? Nishawapiga sana pale nako. Kwa sasa kinachofuatia mimi siwataki. Kwa sababu rekodi hawanipati, maneno sina, nahitaji kazi.
Kwa kumalizia Joseph, tungependa kujua nje ya boxing, mashabiki zako wangependa kujua unajishughulisha na shughuli gani? Tunafahamu sio muda wote kuwa unafanya mazoezi, kuna muda unapata gepu. Nje ya boxing tunafanya nini?
Yani mimi naweza nikasema ndani ya boxing, mi boxing kazi yangu. Hata kama nitakuwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo, lakini mimi nasema boxing ni maisha yangu, mazoezi mimi ni muda wote. Yani mimi bado kabisa, ni bado kwenye kutoka mchezo wangu mimi bado.
Yaani bado sijafikiria kabisa kutoka kwenye ngumi kwa sababu boxing ndio maisha yangu, ndio kula yangu, ndio kila kitu kwangu. Hata kama ndio nafanya kazi ndogo ndogo, lakini mimi ninachoamini kazi yangu kubwa ni boxing. Ndio maana mazoezi muda wote nafanya.
Kwa kumalizia Joseph, tunaelekea tarehe 28 nchini Ujerumani. Tunafahamu tukicheza mechi hasa za nje, za watu wa nje, kuna kuwaga na zawadi ya mama, knockout ya mama. Unawaahidi nini wa Tanzania na unamwahidi nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye hiyo mechi ambayo unaenda kuiwakilisha taifa bila shaka?
Mimi ninachoahidi mashabiki zangu au Watanzania wenzangu kiujumla, kikubwa dua kwanza ndio kitu cha kwanza, lakini ushindi unakuja, tusiseme sana, ila mimi naamini katika mazoezi ninayofanya ndio yataniletea kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo mama ndaipata na ushindi ndaupata.
Shukrani sana mtazamaji wa Bongo Boxing Safari. Nilikuwa Mwananyamala huko jijini Dar es Salaam, nilimfuata Joseph Maigwisa ambaye ana kibarua chake kule nchini Ujerumani, kibarua cha ubingwa dhidi ya Simon, bondia huyo kutokea kule Ujerumani. Ana mechi takriban 25, hajapoteza hata mechi moja na ana takwimu za nyota takriban 3.5 na vitu kama hivyo, na ameahidi tu atarudi na knockout ya mama. Kwa hiyo mashabiki wa Joseph Maigwisa mjiandae kupokea zawadi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kulingana na ushindi ambao atakaopata Joseph Maigwisa huko nchini Ujerumani. Mimi naitwa Amadi Kombo, hii ni Boxing Safari TV, chimbo la machampion. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga.